Na yule kijana aliyekuwa anafanya intern hapa, aliyekuwa anashiriki kufanya mapenzi mawodini huko, yupo hapa?
Amedios.
Kama huyo mtu ni wa intern, ni daktari intern, maanake ndio kipindi cha matazamio, alafu bado mmemweka hapa anafanya nini? Tunahitaji kumtazama kitu gani? Na taarifa yake iende mbaya kwamba hafai, basi. Tuna uhaba wa watumishi hawa, ni bora tukabaki naye hata mmoja au wawili, lakini wenye kufanya kazi kwa weledi. Sasa leo mtu yupo katika intern anafanya vitendo hivyo akiwa daktari sa tabaka wagonjwa, kilomita zaidi ya 100 kutoka hapa kwenda kule. Mama amekuja na mgonjwa, mtoto wa miaka 5, akaambiwa huna hela, hatuwezi kutibu hapa. Hivi ukiambiwa umeua au umeshiriki kuua, mtu atakosea? Dr. Irene kwa wewe hauna mtoto wewe, ndio maana unayafanya haya. Sasa ni hivi, haina discussion. Kama hatua huwa mchukui, tutaanzia hapa. Sijui mamlaka zinasemaje kuhusiana na kumfukuza daktari, lakini moyo wangu na roho yangu mimi vimekufukuza wewe. Najua zipo taratibu za kidaktari, ashughulikiwe akiwa amesimamishwa kazi. Kuanzia leo tukitoka hapa asionekane kituo cha kazi.
Ni sifa mbaya kwa watendaji wetu ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na mimi nimemwelekeza Mheshimiwa, amesema amemsimamisha kazi. Nimemwambia kwanza mweke ndani, alale kwanza ndani, alafu ndio hatua zingine ziendelee. Hatupendi watu wenye roho ya kishetani na kikatili kiasi hicho.